Congratulate the federation, the ministry, and everyone, the players, the fans, for this far that we have come.
Na mtazamaji, mahali popote ambapo huwa kuna ahadi ya hela, basi walioahidiwa huwa wanajituma 100% kufa kupona ili kufanikisha ajenda. Na kwa muktadha huo basi, wanaojituma safari hii ni wachezaji na safu ya kiufundi ya Harambee Stars ambao iwapo watashinda taji la CHAN basi bila shaka watatia kibindoni jumla ya shilingi milioni 600 ambazo waliahidiwa na Rais William Ruto. Mwanaspoti wetu Joshua Mokori alizungumza na aliyekuwa nahodha wa naibu kocha wa Stars Musa Otieno na kuandaa makala haya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Jumapili iliyopita hapa Kasarani, Austin Odhiambo akifunga bao muhimu liwasaidia wachezaji 27 na safu yao ya kiufundi ya watu 15 kunyakua jumla ya shilingi milioni 42 kutoka kwa Rais Ruto, huku kila mchezaji akipokea milioni 1.
Sisi tulicheza kama ni loyal. Nao hii ni wakati wao, na waangalie pia au kwanza wametoka wapi na nini iko kwa at stake. Kuna incentive ambao pia ina motivate mchezaji ambao akishamaliza kucheza unapata pia taangalia pale kwenye akaunti yake kuna kitu, na ukiangalia inakuja kwenye teamwork, kwa sababu hizo zile vitu hazikuwa pale mwanzoni, hata sisi tukicheza nao wamepata huo fursa, wako nyumbani.
Musa Otieno ambaye aliwahi kuwa naibu kocha wa Harambee Stars, mbali na kuhudumu akiwa nahodha wakati wa enzi zake, anaamini kocha mkuu Benni McCarthy, raia wa Afrika Kusini, ataisaidia Kenya kutamba katika makala ya 8 ya dimba la CHAN.
Kwanza kuwa na mtu kama Benni McCarthy na mkufunzi wake mdogo Moeneeb Joseph ambao nilicheza na yeye wakati wa Santos na Ajax pale Cape Town, na tuko na furaha kubwa sana pia kumuona kwa sababu ni mchezaji ambao ametoka pia kwa poverty, mchezaji ndugu yake mkubwa ambao alikuwa anaitwa Jerome McCarthy pale Santos, najua kwa hizo miaka zote. So tumepata Benni ambao naweza sema ametoka kwa humble family, na pia ni mtu amecheza mpira, ni mtu amekuwa pia kwa timu kubwa sana Manchester United, ni mkufunzi ambao anajua mchezaji anataka nini na nini anaweza tuma akafanya nini akafika kwa ile level ambayo amefika. Yuko hapa kutusaidia.
Aidha, Musa ameridhishwa na ukarabati uliofanyiwa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani na ule wa kitaifa wa Nyayo ili kufanikisha dimba la CHAN ambalo linafanyika hapa Kenya, Uganda na Tanzania.
Lazima pia tutatunzwa tu vizuri, kwa sababu ukiangalia viwanja, hata mimi nilikuwa naangalia jana nasema I wish ningekuwa nacheza, kwa sababu najiona si kama niko Kenya, kwa sababu viwanja yenyewe infrastructure iko safi na vijana hawana kitu ya kusema ati hawawezi cheza, kwa sababu wanalala pazuri, mashabiki wako pale, incentive iko pale, ni wewe ucheze tu. Kama unajua unajua, kama hujui pia itakuwa ni balaa, but najua tuko nyuma yao na tutawasupport kwa mahali tuko, na nafikiria kikombe kwa hapa nchini lazima tufike finali, na tukifika finali lazima tutaichukua. Naam.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.
Mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ama makala hayo ya Jungu Kuu la Spoti kutoka kwa Joshua Makori, naomba kutamatisha taarifa zetu, lakini kwa mujibu huo huo basi wengi wanazungumza mtandaoni. Kumbuka kwa sasa hivi mechi kati ya Kenya Harambee Stars na Angola imefika kipindi cha mapumziko. Dakika 45 za kwanza zimesanzuka na wamekwenda kupumzika angalau wapate kupiga piga jaramba zaidi na kopo la maji, lakini mabao ni 1-1, Kenya ikiwa imepata kadi nyekundu, kwa hivyo ni wachezaji 10 uwanjani. Steven Ocheng anasema sijawahi kujua Lofty unakuanga hivi wakati wa kutazama mechi ya Harambee Stars. Ni kwa hivyo manake mimi ni shabiki shakiki na vile vile mzalendo. Lakini Davis Kimani anasema lakini leo siku nzuri Lofty, hata 500 laki tano, hata 500,000 kupata itakuwa vigumu kidogo. Alafu mwingine anasema Mungu mbele, huyu ni Nasi Vera anasema Lofty Mungu mbele. Alafu Felicitas Kezia anasema nimekutazama Lofty ukishangilia wakati wa Harambee Stars imepata bao la penalti, sauti yako kidogo inahitaji kufanyiwa mazoezi. Lakini hapa hewani sidhani kama inahitaji mazoezi. Naitwa Lofty Matambo, nacheka lakini roho inaniuma, manake kinachoendelea katika uwanja wa Kasarani si kizuri sana.
Naambua vijana wa Harambee Stars wanatembeza japo wanajikakamua sare ya bao 1. Naam, katika chumba cha ishara pale namuona Flora Tieno amenisaidia kufasiri taarifa hizi. Asante kwa kutazama kama kawaida siku ya Alhamisi na kuacha na msemo wa siku. Na leo twasema afadhali lawama wazi kuliko sifa sirini, au sio? Usimfiche mwenzio akikosea, mwambie waziwazi. Tutajua maana ya msemo huu baada ya dakika 90 kule Kasarani, Kenya na Angola. Kwa heri, alamsiki.